Sasa movie yetu inaanzia hapa. Kuna huu mjengo huu ambao mlango unagongwa kwa kasi sana. Sasa huyu jamaa anaitwa Nosa anaamka kwenda kufungua mlango, lakini anashangaa kuona wanaoingia ni polisi, na polisi wanamwambia kwamba yuko chini ya ulinzi kwani anatuhumiwa kwa kosa la ubakaji. Jambo ambalo linafanya mshikaji anapigwa na butwaa. Kesi ya ubakaji, kwa sababu yeye anaamini kwenye akili yake hajawahi hata kuota siku moja angewahi kutuhumiwa na kesi nzito kama hii. Unadhani huyu mwamba amepatwa na nini mpaka anakabiliwa na kesi nzito kama hii ya ubakaji? Halo, mambo vipi? Karibu sana, mimi DM Andrew na hii ni DM Andrew Movie Recap. Tafadhali, ili kuendelea kuwa mwanafamilia usisahau kusubscribe, kuturn on notification bell na kushare. Asante kwa kufanya hivyo. Okay, tuendelee na movie yetu. Sasa kabla Nosa kukamatwa na polisi, tunarudishwa siku moja nyuma kuona ilikuwaje mpaka ikawa vile. Siku hiyo Nosa alikuwa kazini na wafanyakazi wenzake, kwani siku hiyo kulikuwa na sherehe ya kuzaliwa kwa bosi wao na wafanyakazi wote walikuwa na furaha sana siku hiyo, akiwemo Nosa. Na baadaye bosi wao akaja akawashukuru wafanyakazi wake kwa kujitolea na kujituma kuhakikisha kuwa kampuni yao inasimama, na kisha akaondoka. Baadaye usiku, baada ya sherehe hiyo kupita, tunamwona Orezi akiwa na Nosa wakiwa wamekaa hapa wakiwa na furaha sana. Orezi akawa anamwambia Nosa kuwa amefurahia sana siku hiyo, kwani kulikuwa na vyakula na vinywaji vizuri sana, na pia akasema anashukuru sana kwa kampani nzuri. Nosa akamuuliza, unamaanisha ni mimi unanishukuru, si ndio? Bila shaka nimekuwa ni furaha yako leo. Na Orezi akajibu, ndio ni wewe, na bila shaka leo utakuwa mpenzi wangu sio rasmi. Baadaye Nosa akasimama kisha akamwambia Orezi kuwa kama hutojali naweza kukupa lift hadi nyumbani kwako. Lakini Orezi akamuuliza Nosa, vipi kama hiyo lift uelekeo wake ukawa ni nyumbani kwako? Maana leo nataka nikupe uhondo uenjoy, na hata hivyo kesho ni siku ambayo hatutakuwa na kazi, kwa hiyo tunaweza tukaenjoy tu. Nosa akakubali ombi hilo bila hata kufikiri mara mbili. Na tukumbuke sana ni binti Orezi ndo alikuwa anataka kumtunuku Nosa, na wala Nosa hakuomba chochote kutoka kwa Orezi. Baadaye kidogo Orezi alikuwa yuko nyumbani kwa Nosa, wakacheza mziki kidogo, halafu akaelekea chumbani, na kilichofuata ni wakubwa tu tunaweza kukielewa. Na asubuhi na mapema kulivyokucha, Nosa akagongewa mlango, kwenda kufungua ndo tunaona ni wale polisi ambao tuliona mwanzoni wakidai kuwa Nosa yuko chini ya ulinzi kwa kosa la ubakaji. Kivipi tena? Wakati mimi na wewe tunajua jinsi ilivyokuwa. Anyway, tuendelee kuwa pamoja, tutaenjoy na kujifunza mengi. Upande wa pili kituoni anaingia detective huyo anaitwa Mike na anamkuta inspector wake Amaka akiwa ameshika faili. Mike anamuuliza Amaka kuwa kama kuna kesi yoyote leo ambayo wanaitaka kuendelea nao, na Amaka akamkumbusha kuwa kuna ile kesi ya ubakaji. Mike anauliza aliyebakwa anaitwa nani? Amaka akasema kuwa anaitwa Orezi, ni binti wa miaka 22. Miaka 22? Mike akauliza, kisha akaamka na kuondoka zake. Baadaye tunaona mahojiano kati ya Detective Mike pamoja na Orezi. Mike anamwomba Orezi asimulie jinsi tukio lilivyokuwa hadi ubakaji ukatokea, na Orezi akasema mambo yote yalianzia kwenye sherehe. Upande wa pili kwa Nosa, Detective Mike alijitambulisha na kisha akasema kuwa yuko hapo kwa ajili ya mahojiano, hivyo angeomba sana Nosa awe mkweli na aeleze kwa kifupi maswali atakayomuuliza. Na swali la kwanza akamuuliza, uhusiano wenu na Orezi ni wa aina gani? Kisha Nosa akajibu, uhusiano wetu ni wa kikazi zaidi, kwani mimi na Orezi tunafanya kazi sehemu moja. Kwa hiyo sio mpenzi wako? Mike akauliza. Hapana, sio mpenzi wangu, ni tunafanya kazi tu sehemu moja na mara kadhaa huwa tunatoka pamoja pindi kazi zikiwa zimeisha. Mike akauliza tena, kwa hiyo ni kawaida yako kualika marafiki zako au wafanyakazi wenzako nyumbani hasa nyakati za usiku? Nosa akajibu, sio hivyo unavyodhani, ilikuwa ni siku hiyo tu, maana kulikuwa na sherehe na nilitaka kumpeleka Orezi nyumbani kwake, lakini Orezi ndo akalazimisha tuende nyumbani kwangu. Inspector Amaka akamuuliza, kwa hiyo Orezi ndo alitaka muende kwako, si ndio? Nosa akasema ndio, yeye ndo alikuwa anataka na alidai sana usiku ule, na alisema usiku ulikuwa sio mwingi ndo akataka tuelekee huko. Detective Mike akamwambia, hebu basi tusimulie jinsi ambavyo ilivyokuwa hadi kufikia hapa, na kisha Nosa akaanza kwa kusema kuwa ilikuwa ni miezi 7 iliyopita. Sasa tunarudishwa nyuma kidogo, hiyo miezi 7 kabla, ambapo kwa mara ya kwanza Orezi anakuja kwenye ofisi ya kina Nosa. Alikuja kuleta barua ya maombi ya kazi, na siku hiyo ndio ilikuwa ni kwa mara ya kwanza anakutana na Nosa. Walisalimiana, wakatambulishana siku hiyo na baadaye wakaagana. Baada ya hapo Nosa anasema kuwa walikutana tena siku ya Jumatatu ambapo Orezi alikuja rasmi kuanza kazi na alipangiwa kitengo kimoja na Nosa, na Nosa anasema kuwa nilikuwa ni kama msimamizi wake. Sasa huko kituoni Detective Mike akamuuliza Nosa, je, kampuni yenu inaruhusu kuwa na mahusiano ya kingono au kuwa kwenye mahusiano na mfanyakazi wako wa chini? Nosa akajibu hapana. Amaka pia akamuuliza Nosa kuwa kazini kwenu kuna wafanyakazi wengi sana, kwa nini licha ya uwepo kwa wafanyakazi wote hao lakini usingizie wewe tu kwamba ndio wewe ulimbaka Orezi? Lakini Nosa akajibu akasema kuwa mimi ndo mtu pekee ambaye nilikuwa karibu na Orezi kwa muda mwingi, lakini mimi sijambaka Orezi. Detective Mark akamtuliza Nosa, lakini pia akamwambia kuna majibu ya DNA ambayo tunasubiri kwa uchunguzi zaidi. Nosa akajibu akasema kuwa tulifanya mapenzi ndio, lakini haelewi ni kwa nini baada ya hapo Orezi alikuja kumshtaki, na akaongeza kuwa yeye asingeweza kumfanyia hivyo Orezi kwani anamheshimu sana. Detective Mark alimsihi sana Nosa kuwa mkweli, maana Ukweli tu ndo ungeweza kumweka huru, na kisha wakaondoka. Baadaye tunaona mwanasheria wa Nosa alikuja pale kwa ajili ya kujaribu kumtetea mteja wake, lakini bado kesi ya Nosa ilionekana kuwa ni kesi ngumu mno. Upande wa pili kazini kwa Nosa, vikao vya hapa na pale vikawa havipungui, maana umbea ulikuwa ni mwingi sana. Baadaye bosi wao alikuja na akawataarifu wafanyakazi kuwa wanatarajia kupokea ugeni wa polisi muda wowote. Kwa hiyo akawa anawasihi sana wajitahidi kutoa ushirikiano mzuri ili haki itendeke aidha kwa Orezi au kwa Nosa. Baadaye Detective Mike alikuja na mtu wa kwanza kuhojiwa alikuwa ni huyu binti huyu. Huyu binti akawa anasema kuwa Nosa na Orezi inaonyesha walikuwa na mahusiano na anahisi walikuwa wanapendana sana, na kuhusu swala la ubakaji haamini kama Nosa anaweza kufanya hivyo. Upande wa pili Inspector Amaka akawa na mhoji huyu jamaa hapa, na huyu jamaa akawa anasema kuwa aliona kama Orezi na Nosa walikuwa kwenye mahusiano, lakini wakawa wanaficha sana, ila ana uhakika walikuwa wanapendana sana, na anasema kuwa inavyoonyesha Orezi ndo alikuwa anampenda sana Nosa, ingawa na Nosa kuwa alikuwa anampenda Orezi, lakini kuhusu swala la ubakaji hana uhakika na hilo, na anasema ni swala ambalo linampa ugumu kuamini kuwa Nosa anaweza kambaka Orezi, na kisha akaruhusiwa kuondoka. Upande wa Detective Mike akawa yupo na huyu dada, na huyu dada anasema kuwa kumbaka we Nosa hawezi kumbaka yule dada. Kwanza yule dada ndo alikuwa anajipendekeza kwa Nosa siku nyingi sana. Kisha tunarudisha kwenye tukio moja hivi ambapo huyu dada alikuwa akizungumza na Nosa, kisha Orezi akaja na kuharibu mazungumzo yao. Inavyoonyesha sio Orezi tu, hata huyu binti pia alikuwa akimtaka Nosa. Detective akamuuliza, kwa hiyo unamkandia Orezi kwa sababu na wewe ulikuwa unamtaka Nosa, si ndio? Lakini huyu binti akakaa na kumtaka ako mimi Nosa alikuwa ni rafiki yangu tu. Kisha detective akaondoka. Upande wa Amaka, huyu kijana akawa anamwambia kuwa Nosa na Orezi walikuwa wanapendana, kwani siku moja niliokuta kwenye chumba cha mapumziko wakiwa wanashikana shikana sana, nisingetokea nina uhakika walikuwa wakielekea kuvuana nguo. Sasa mpaka hapa kesi ishakuwa ngumu, hatujui ni nani mwenye hatia hapa kati ya Orezi na Nosa. Kwa upande wa bosi wao naye akawa anasema Orezi na Nosa wamekuwa ni wafanyakazi wake wazuri kwa kipindi chote na haamini kama Nosa anaweza kuwa mbakaji, maana amekuwa ni mfanyakazi mzuri sana kwa hiyo miaka 4. Amaka akamuuliza, wewe kama bosi unaruhusu wafanyakazi wako kuwa na mahusiano kazini? Bosi akajibu akasema kuwa mimi ninachoangalia ni utendaji wa kazi, kwani siwezi kuzuia watu kupendana. Kisha Mike na Amaka wakaondoka, na walipofika nje Mike akawa anasema kuwa itabidi kufanya mahojiano tena na Orezi, kwani wote huko ndani wamesema ukweli na inavyoonyesha kuwa Nosa anaweza akawa hana hatia. Lakini Amaka akawa kubaliani na Mike akisema kuwa kwa sasa Nosa ni mhalifu na itabaki kuchukua hivyo kama mhalifu mpaka pale ushahidi utakavyokamilika. Na Mike akamwambia kuwa inabidi wafanye haraka sana kukamilisha upelelezi wao ili waweze kutoa uamuzi wenye haki kujua ni nani ni mkweli kati ya Orezi pamoja na Nosa. Baadaye Detective Mike na Inspector Amaka ikabidi tena warudi kwa Orezi. Kisha Mike akamuuliza, tumeenda kufanya mahojiano na wafanyakazi wenzako kazini, kila mtu anasema kuwa wewe na Nosa mlikuwa karibu sana. Kisha Inspector Amaka akadakia akasema kuwa Orezi anachojaribu kukisema Inspector Mike ni kuwa una uhakika Nosa alikubaka? Orezi akawaza kisha akajibu, ni kweli, mimi na Nosa tulikuwa karibu sana na tulikuwa tunapendana, na mimi ndio nilitaka siku ile kufanya mapenzi na Nosa. Ni kweli mwanzoni nilikuwa nataka, lakini tulipofika kitandani nikabadili mawazo, nikamwomba Nosa tusifanye hivyo, lakini yeye hakutaka kunisikiliza. Nikamwomba sana hadi nikalia, lakini yeye hata hakujali. Alichojali ni kumaliza hamu zake tu. Hapa tunaona huyu dada aliongea kwa uchungu sana, lakini anachoongea mbona kama kuna ukweli wote. Anyway, fear a woman. Sasa detective akatoa leso kisha akampa Orezi ajifute machozi, kisha akamwaga na kumwambia kuwa apumzike kwanza kwa wakati huu. Upelelezi unaendelea kwa Nosa. Sasa baada ya polisi kutokujua ni nani mkweli na nani muongo, wakaamua wamjaze hasira Nosa ili aseme ukweli, lakini Nosa akawa anajieleza kwa utulivu tu, huku akisema kuwa ilikuwa ni siku ya sherehe ndo aligundua kuwa Orezi anatamani kufanya mapenzi na yeye, na akasema wala hakumbaka na asingeweza kufanya hivyo, ila alichokisema ni kuwa Orezi alikuwa akitaka tokea muda mrefu kuwa na ukaribu na yeye, lakini rafiki yake akamshauri akimwambia kuwa ajitahidi sana kupunguza ukaribu na Orezi, na asipofanya hivyo Orezi atamfikisha pabaya siku moja. Nosa anasema kuwa baada ya kupewa ule ushauri na rafiki yake aliamua kuuchukua na akaamua kukaa mbali na Orezi, ingawa haikuwa rahisi. Alijitahidi sana kuwa busy ofisini na hata wakati wa kuondoka akawa anaondoka peke yake. Alipambana kufanya hivyo kwa wiki mbili, lakini kiugumu sana, hadi usiku mmoja alipolazimika kubaki ofisini hadi usiku akitamani kukamilisha kazi za ofisi, na bila kujua kuwa siku hiyo na Orezi pia alibaki hadi usiku ofisini. Na baadaye Orezi alimfuata na kumwambia kuwa hafurahishwi na tabia yake ya sasa ya kuamua kuwa mbali naye. Lakini Nosaa akajitetea akidai kuwa ni sera za kampuni ndo zinawabana kwa karibu. Orezi akasema kuwa hata mimi nazijua sera za kampuni, hupaswi kunidanganya. Kisha Nosaa akasimama na kusema kuwa amemmisi sana Orezi. Kisha wakasogeleana na halafu akakisi. Nosaa alijitahidi sana kumweleza Orezi kuwa hawawezi kuwa kwenye mahusiano, lakini Orezi akagoma akasema kuwa kwa sasa hakuna anachoweza kuelewa na anachokitaka ni kitu kimoja tu, anamtaka Nosaa. Kwa hiyo wote ni mashahidi mpaka sasa kuwa Orezi ndo alikuwa anayaforce haya yote na wala Nosaa hakuwa na hatia yoyote na hakuwa anataka. Na Nosaa akawa anasema baada ya ule usiku wakawa wanafanya mapenzi kila wakati na kila walipokuwa wanapotaka, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye gari, iwe ni wapi, na hadi kuna siku ilibaki kidogo wafumaniwe. Mpaka hapo Nosaa akawauliza polisi, kwa hiyo kwa yote niliyoyaeleza mpaka sasa hamuamini kwamba kitu kilichotokea hakuwa ni ubakaji? Lakini Inspector Amaka akawa mkali, akawaka akidai kuwa Nosaa anadanganya, anachokisema sio kweli. Baadaye majibu ya DNA yalivyotoka yalionyesha ni kweli Orezi aliingiliwa kimwili na Nosaa, na baadaye polisi ikabidi warudi tena kwa Orezi na wakamueleza yote ambayo Nosaa aliyoyasema, na Orezi alikiri kwamba aliyoyasema Nosaa yote ni kweli, lakini bado aliendelea kuwa na msimamo wake kuwa alibakwa na Nosaa usiku ule. Kivipi sasa? Hata hapo mimi ndo sielewi, yani nachoka kabisa mjukuu wa Clemens. Upande wa Nosaa, detective akamuuliza, hebu niambie ni nini haswa kilitokea? Na Nosaa anakumbuka siku moja Orezi alisimama na akaelekea ofisini kwa Nosaa na kuanza kumshikashika ndevu, lakini ghafla rafiki yake akaja na kumwambia kuwa usipokuwa makini huyu binti ndo atakuwa ni kifo chako. Huku kwa Orezi akaulizwa ilikuwaje mlipoingia kitandani? Orezi akaeleza, na tunaona kuwa baada ya Orezi kukataa, Nosaa aliamua kujiweka pembeni. Huku kwa Nosaa, detective akamuuliza kama Nosaa aliendelea kumlazimisha, lakini Nosaa akajibu kuwa sikumlazimisha, tulikubaliana kufanya hivyo. Mike akamuuliza alikuambia acha, kwa nini hukumwacha? Kwani hujui maana ya acha? Nilimsikia, lakini zilikuwa ni kelele za kawaida za kitandani zisizo na msisitizo wowote. Kama unavyojua wanawake wakiwa kitandani wanasema vitu vingi sana, hivyo nisingeweza tilia maanani wakati yeye ndo alikuwa akiutaka mchezo na tulikubaliana. Detective akamwambia kama alikuambia hapana, haijalishi alisemaje, kwa kunong'ona au kwa sauti, lakini hapana maana yake ni hapana, ulipaswa kuacha. Nosaa akauliza kwa hiyo unanihukumu si ndio? Lakini detective akasema kuwa mimi sio hakimu, lakini ninachotaka ni kujua nini sasa kilitokea baada ya kumaliza kila kitu. Nosaa akasema kuwa alienda bafuni na alivyorudi alimkuta Orezi akiwa analia, na alivyomuuliza analia nini, Orezi akamjibu akimwambia kuwa nilikuambia uache na ukaendelea. Nosaa akamwambia uliniambia acha huku ukinibusu na ukinishikashika, mimi ningejuaje sasa kama ulikuwa ukimaanisha wakati huku ninauona ushirikiano wako. Orezi akaisha kulia tu huku akimlaumu sana Nosaa. Nosaa akamuomba tu alale kwa sababu walikuwa wamechoka na shughuli na hata hivyo walikuwa wamelewa siku hiyo. Upande wa Orezi, Inspector Amaka akarudia swali lile lile, kwa hiyo baada ya kumaliza mchezo wenu hakukuambia chochote? Orezi aliwaza kisha akajibu hakusema chochote, yani hakuwa anajali hata, alipanda tu kitandani akalala. Lakini ukweli ni kwamba Nosaa alipofika akamwambia usiku mwema kisha akalala. Kwa hiyo anachokisimulia Orezi na Nosaa ni vitu viwili tofauti. Upande wa Nosaa, detective anauliza kwa hiyo hukujali kabisa hisia zake? Nosaa akasema nilikuwa nimechoka, hivyo ilinibidi nilale tu. Detective akasema ulilala? Yaani ulimtumia, ulivyomaliza ukalala, hata hukujali maumivu yake. Nosaa akamuuliza detective, unanishtumu si ndio? Unajifanya wewe kama sio mwanaume. Hebu niambie, ni kwa muda gani wanaume huwa hawana maneno baada ya kumaliza kufanya mapenzi? Wewe unaweza kufanya hivyo? Hayo maneno kwa mbali akaanza kumwingia Detective Mike, na kisha Nosaa akasema sikujua kama ilikuwa ni maumivu sana kwa upande wake, na nilitamani asubuhi kungekucha ningemwomba msamaha kwa sababu nilikuwa namjali sana Orezi na hata sikutarajia kwamba kuna siku naweza nikamtengenezea maumivu kama haya. Sasa mpaka hapo Detective Mike akamwambia sawa, mahojiano yetu yamekamilika na ninachokutakia ni bahati njema kwenye hii kesi, maana imeshafikishwa mahakamani na muda wowote kuanzia sasa utapandishwa kizimbani. Kisha akaondoka zake akimwacha Nosaa pale akiwa kwenye mawazo kede kede, akijiuliza hiki ndo nini sasa nilichokifanya? Kwa nini nilikubali kuja naye nyumbani siku ile? Kwa nini sikumsikiliza alivyosema acha? Kwa nini sikumwomba msamaha usiku ule ule? Huenda isingefikia hapa. Aliwaza sana siku ile akiwa pale kituoni, na baadaye akawa anashtuliwa na sauti ya kike ikimuita Nosaa, Nosaa. Kisha tunamuona Nosaa akiwa amesimama hapa kazubaa kishenzi, kisha akashtuliwa na sauti ya Orezi, Nosaa, ulikuwa unawaza nini?
Jamaa akapotezea kisha akamuuliza tena Orezi, kwani ulikuwa unasemaje? Na Orezi ndo akatoa hili wazo kuwa anatamani waende nyumbani kwake na Nosa wakaenjoy, kwani ana mpango wa kumtunuku Nosa usiku huo. Sasa kama ulikuwa uelewi mpaka sasa ni kwamba hayo yote uliokuwa tumeyaona huko nyuma ni kwamba Nosa alikuwa anawaza. Yaani ni kweli walikuwa kwenye sherehe siku hiyo na Orezi, kisha Orezi alikuwa amemuomba Nosa kuwa waende wote kwa Nosa, lakini Nosa kabla hajamkubalia Orezi akawa kwanza anawaza, na kwa hiyo kwenye mawazo yake ndio tukawa tunaona kwamba ameshakamatwa akaenda kituoni, na ndio hivyo anasubiri kupanda kizimbani, na alivyowazua akamkatalia Orezi ombi lake, hata hakutaka kumpeleka, alimwomba rafiki yake ampeleke ili kujiepusha na hayo yote. Ni kuacha na funzo moja siku hii. Siku zote kwenye maisha hapana humaanisha hapana na ndio humaanisha ndio. Jina langu ni DM Mwendo na hii ni DM Mwendo Movie Recap. Muhimu ni kusubscribe, comment pamoja na kushare au kulike na kuwasha alama ya kengele. Asante kwa kuwa mwanafamilia, bye mpaka wakati mwingine.